Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukae chini pole pole, tulete mjumbe wa Mungu alete neno la Mungu. Tukae chini pole pole, tulete mjumbe wa Mungu alete neno. Nitaomba wale ambao kwa hema hii, tafadhali, tafadhali tusiongee. Mungu wetu nakushukuru, nasema ni asante hii nafasi. Baba anachukua mjumbe wako na mweka mkononi mwako. Yale ambaye anaenda kunena mfalme, wamechua siku mpaka mafuta kwa sababu ni Bwana. Hata wote ambao mfalme watasikia, Yesu naweka mkononi mwako, naomba hayo katika jina la Yesu.
Na Bwana asifiwe. Kwa majina ni Joshua Chapsanyi ambaye amesimama mbele yenu. Nataka kutoa neno ambalo litakujenga wewe, linijenga na mimi. Tuseme amen. Na ninataka kuanza na yule ambaye amelala. Kwa ajili tumekuja kwa ajili kulia kulia. Tumekuja hapa kwa ajili ya Wilson. Hatujakuja hapa kwa ajili ya maneno mengine. Kwa hivyo tunataka tuseme kwamba, haleluya, nataka tuseme kwamba mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Yeye hujaa taabu, yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Huyu ndugu yetu alikuwa na mpaka wake, alikuwa amepangiwa ya kwamba utafika hapa na utoweke. Tuseme amen. Kwa hivyo kifo iko kila mahali, kifo iko. Ukubali usikubali, utakufa. Hata unaweza kutoka hapa mufika nyumbani na ukufe. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba kifo iko. Soma Ayubu,
Msomaji ni Barasa Musa. Kwa uwepo wa Bwana nitasoma Ayubu 14 mstari wa 1 na 2.
soma.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi
Omwana omuntu webulwa nende omundu mukhasi, tsisuku tsitsia tsiokhumenya netsinditi.
naye hujaa taabu,
Ye mushibala muno olamenya mukhuhangaika, olamenya mukhunyakwa, olamenya mukhuchaywa, olamenya mukhutolwa, lakini olamenya, lakini tsisuku tsitsia netsinditi.
huchanua kama vile ua, kisha hukatwa,
Omenyanga khuli liuwa, amauwa kakholanga ifumuli, khandi ketsa kabungulukha. Ewe olamenya maisha kako, lakini umwisho olafwa.
hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Tosha. Ewe ochendanga tsa khuli shininikha mushibala muno, solimenya, solikuwa ilwana tawe, lazima olafwa. Wikhale nomanya ori elichenda lilio ochendanga oriena, elikhala lilio wikhalanga oriena, obukholo bubwo okholanga oriena, olwibulo lulwo waluraka oriena. Tuseme amen. Ndenyanga khukalukha. Mimi nataka nirudi kwa yule ambaye ako hapa, mioyo ambaye ingali hai, mioyo ambaye iko hai. Nataka niongelee kwao, kuonyesha kwamba tuko na vitu vingine ambao wao watu wako nayo wamejificha ndani. Tuseme amen.
Amen.
Ndio sababu huyu mtumishi wetu ametengeneza hapa hema hii kukuhubiria wewe ambaye ungali hai. Matendo.
Inasema ya kwamba Daktari Luka akisema, na mtu mmoja jina lake Simon,
Tulikuwa na mtu mmoja Siyirira, jina lake alikuwa anaitwa Simon.
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Huyu mtu Alikuwa ameishi hapa akifanya uchawi, akirokota vitu, akirokota ugali, akirokota manguo ya watu, akirokota makaratasi. Haleluya!
Haleluya.
Huyu mtu amekaa kwa hii nchi, hii area, anasongeza mpaka wa mwingine, anafitini mwingine. Ujue kwamba wewe ni mchawi.
Amen.
Soma.
Akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria,
Huyu mtu alikuwa anashangaza watu wa Wasamaria. Kijiji hii inaitwa Siyirira. Huyu mtu amechokoza watu wa Siyirira. Watu wa Siyirira wanatafuta huyu mtu usiku na mchana, wanamuendea. Mtoto fulani amefanya hivi, ninataka unitengenezee. Mpaka wanampigia magoti, wanamwambia kwamba wewe ndio Mungu ambaye tunaona, wewe ndio unaweza vitu vyote. Wameharibu watoto wa watu. Ukitembea njiani hapa unapata watoto wanatembea, wanarokota makaratasi, wanakula miwa bila sababu. Watoto wamepotelea kwa bangi, watoto wamepotelea kwa pombe, watoto wamekataa kusoma, watoto hawataki kusikia hata wazazi wao kwa ajili ya huyu mtu Simeoni. Soma.
akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa.
Huyu mtu anajitambulisha, huyu mtu anajiita yeye ni mkubwa, yeye ni tosha, yeye anaweza kufanya kila kitu. Amechukua ya kwamba Mungu hayuko. Tuseme amen.
Amen.
Oliborera shina Yesu itikulindi ulirebwa. Wakati ambapo utalala bila huyu jamaa amelala, utaambia na nini Mungu? Kwa maana huyu amebaki maneno yake na Mungu. Utamwambia nini? Nilipita kwa jirani nikafanya hivi, nilipita kwa jirani nikafanya hivi. Watoto wa fulani wanahangaika kwa ajili yako. Mke wa fulani anatoa na wataweka kwa baba kwa ajili yako. Wewe mama, badala ya kuishi maisha mazuri, umeenda umenunua vitu, ukiangalia macho mtoto wa wenyewe, mtoto anaenda kukufa. Tuseme amen.
Amen.
Leo wewe unakaa kwa hii kijiji, unakaa ndani ya kanisa, unasema ya kwamba nimeokoka. Uache uchawi. Soma.
Akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Yeye alikuwa anajitambulia akisema mimi tosha. Akitembea anasema tu mimi tosha. Nani ambaye ataniweza? Mungu wako. Siku hii nataka nikutangazia kwamba upende usipende, uache hiyo vitu.
Mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Huyu mtu ameshangaza watu hapa. Emiyaka wamenye niyakupa. Wamenye niyakupa mufira. Wamenye notolanga abana b'abantu. Bakanoleja omwana w'omuntu n'atingo yani. Osulwa nanyala. Kwako uko na moto. Kwako uko na moto. Ikiwa uko hapa wewe Simeoni, nenda badilisha. Na nimejua ya kwamba ni wewe, sio huyu, lakini ni wewe. Nenda badilika. Soma.
Lakini walipomwona Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakapatizwa waume na wanawake. Na yeye Simon mwenyewe aliamini akapatizwa, akashikamana na Filipo.
Tosha. Niko hapa natangaza. Ninakwambia kwamba wacha uchawi. Wacha kurokota watoto wa watu. Wacha kubomoa nyumba za watu. Wacha wizi wewe mama. Wacha wizi wa kijana. Wacha kutangatanga ukienda huku na rutu.
Tuseme amen. Wewe umeingia kwa kanisa, umejificha ndani, badala ya kuenda mbele unatembea vile mlewa anatembeanga. Unatembea unahangaika, unaenda unababaika, unaenda huko unarudi huko. Wacha hiyo mambo yako bwana, wacha kurekareka kwa njia, wacha kubadilisha, unaenda kuna rutuku. Simama kwa msimamo mmoja. Ikiwa ni kanisa, tangaza kanisa. Ikiwa ni kutangatanga, baki kwa mataifa. Kutoka
Musa akanena hivi, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ninakutangazia wewe mtu ambaye ni mchawi, katika jina la Yesu ushindwe. Tuseme amen. Hata ikiwa uko hapa umekuja umejipanga ya kwamba mabaki yenye wamekula imebaki, ubebe katika jina la Yesu ushindwe. Haleluya. Haleluya. Tuseme amen. Yohana mwana wa Zebedayo anatangaza katika Ufunuo ya kwamba wewe ambaye umeamua kufanya mabaya, endelea kufanya, utapata mshahara wako. Soma baba.
Yohana naye akaniambia katika Ufunuo,
Yes.
usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Ninamwambia kwamba wewe kanisa ambao unaingia ndani, usikae tu ndani ya kanisa, lakini kaa ndani ya kanisa ukijiuliza kwamba hii kanisa inanifunza nini. Usikae kwa ajili umeenda pale kwa kusikwa. Soma.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
Wewe mwenye unafanya mabaya, wewe endelea, wewe endelea. Ikiwa umeua watoto wawili, jaribu uwe 10. Ikiwa umebomoa nyumba ya watu moja, jaribu iwe 5. Kwa maana tuko na kipimo, tuko na kipimo ambacho kinakuja kupima. Soma.
mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa.
Yule ambaye amesimama kwa ukweli, wewe simama kwa ukweli. Na yule ambaye anafanya utakatifu, sisi kukaa ndani ya kanisa ukifanya utakatifu. Halafu
Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake alivyo.
Yesu anasema ya kwamba anakuja. Ndio huyu amefika hapa na anaenda kulipa kila mtu kadri vile ulifanya. Umeua mtu mmoja, sasa unajidai ya kwamba mimi ni muuaji. Umefanya nini? Tuseme amen.
Amen.
Malizia.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Huyo ndiye baba wa kwanza na wa mwisho, na huyo ndiye mwenye ujira wa kulipa watu kufuatana na matendo yao. Unachopanda lazima utavuna. Kama umepanda mabaya, utavuna mabaya. Toka kwa kanisa, usihangaike. Usikae tu kwa kanisa kama picha. Usikae kwa kanisa kama picha. Kaa kwa kanisa ukijua ya kwamba wakati ambapo nitakufa nitakaa aje. Usikuja ukusumbua watu.
Usikuje umegonjeka unaanza kusema kwamba mtoto fulani mimi ndiye nilifanya, mtu fulani mimi ndiye nilifanya. Toka huko, wachana na hayo, kwa maana ujira wako uko tayari.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, mfalme wa neema, mpanzi amepanda. Baba Yesu mfalme, waliosikiza wote wapate kubadilika na waone mwanga wako ukimilika ndani mwa maisha yao. Na ni kwa Yesu ninaomba na hata kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa mahubiri. Wacha tupate jirani. Wacha tupate jirani.